Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuelekezana. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, na kama tayari wewe umesha subscribe, basi kama haya masomo ninayotoa yanakuongezea maarifa yoyote, basi usisahau kubonyeza alama ya dole gumba kuonyesha kwamba umelike. Na pia vile vile kama wewe ni mgeni kabisa, umeona katika masuala haya ya crypto, unataka kujifunza na kuelewa kiundani zaidi, basi usisite kunitafuta. Namba yangu ya simu iko chini ya hiyo video description. Sasa kitu ambacho leo ninaenda kukifundisha hapa ni kuhusiana na masuala haya ambayo kuhusiana na hiki kitu ambacho unakiona hapa kiko mbele, hiki kiko mbele yenu, sio hiyo, na kitu hichi hapa ambacho kiko mbele hapa, nataka niende kuelezea jinsi ya kuweza kunufaika na kitu hiki, na hii ni njia ya kuweza kujiingizia kipato kwenye exchange ya Binance. Hiki ambacho unakiona hapa inaitwa Saga. Hiyo ni project ambayo hiyo ni token ambayo inataka kuja kuwa listed kwenye exchange, lakini hawa wenye hii project wanatoa airdrop ya hiyo Saga kupitia Binance Launch Pool. Binance Launch Pool manake hii ni sehemu ambako project mbalimbali huwa wanatoa project zao kama airdrop kwa njia ya kuweza kuzilock BNB. Manake unakuwa na BNB, manake kinachotakiwa ili uweze kushiriki kwenye hii program au kwenye hii project na uweze kupata Saga za bure kama airdrop, unachotakiwa wewe uwe nazo BNB kwenye spot wallet yako. Unatakiwa uwe na BNB za kiasi chochote kile, iwe BNB ya $1, yeah, no, iwe BNB ya $100, $50, $500, $1,000, $2,000, uwe na BNB mbili, BNB tatu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kiasi chako, lakini unatakiwa uwe unazo na uwe na BNB kwenye spot wallet yako. Hizo BNB zinatakiwa ziwe ndani ya spot wallet yako. Kwa hiyo BNB unaweza ukanunua USDT alafu ukaziconvert. Sasa jinsi ya kushiriki, mara nyingi hizi project huwa wanaziweka hapa kwenye new listing. New listing manake ni zile project mpya ambazo zinataka kuja kuwa listed kwenye Binance Exchange. Sasa jinsi ya kushiriki, utakuja kubofya kwenye hiyo sehemu alikoandika Launchpad. Ukishabofya wanakuleta sehemu hii ambayo unaona hapa kwamba hii ni project ambayo inataka, hii ni project au token ambayo inataka kuja kuwa listed kwenye Binance Exchange, lakini wanaitoa kama airdrop. Na hapa yamebaki masaa 6 ili watu waanze kufanya hilo zoezi la farming. Manake farming unaenda kuivuna hiyo token, unaenda kuivuna hiyo token baada ya kustake hizi token mbili. Unaweza ukafanya kwa kutumia FDUSD pool au BNB pool. Manake zile BNB zako zilizokuwepo kwenye spot wallet unakuja kuzistake, au kama hauna BNB una hizi token, una hiyo stable coin ambayo inaitwa FDSUD unakuja kuzistake. Sasa mimi naenda kustake BNB zangu hapa. Kuna BNB kidogo nimenunua, nisha stake mara ya kwanza, lakini nataka ni stake tena nyingine niongezee. Jinsi ya kustake, utakuja hapa kwenye neno walikoandika stake, utabofya hapo. Jinsi ya kustake utabofya pale kwenye neno alikoandika BNB stake. Ukishabofya pale itakuleta sehemu hii. Kwa hiyo ikishakuja sehemu hii, basi wewe kama unazo BNB utakuja kustake. Kwa hiyo itakuwa inajirodi yenyewe, na ikisha detect kwamba una BNB kwenye wallet yako, basi utakuja kuzistake. Kama mimi hapa tayari nilisha stake BNB hizo hapo, lakini nataka niongezee kiasi. Kwa hiyo kama nataka kuongezea, nabofya pale neno stake.
Napiga stake. Baada ya hapo itaenda automatically itaenda kuonyesha BNB zilizokuwepo kwenye spot wallet yangu ambao zipo BNB hizo, na kiasi cha kustake unatakiwa uwe na kiasi cha 0.01 au 0.02 maximum, kuanzia 0.01 au 0.02 BNB unaweza ukazi stake. Kwa hiyo hapa mimi nitapiga maximum, umeona. Baada hapo nabofya stake. Kwa hiyo nikibofya stake hapo nakuwa tayari nimesha stake BNB zangu kwenye hii project, na hapa unaona kiasi cha BNB kimeongezeka hapo, kimeongezeka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya haya masaa kuisha, manake sisi ambao tumestake BNB zetu kwenye hii launch pool tutakuwa tunapata hizo token za bure. Kwa hiyo na farming period, kipindi cha kuvuna ni siku 4. Manake baada ya haya masaa kuisha ndo itaanza hapo kuhesabiwa. Kwa hiyo itaenda masaa 24 siku ya kwanza, masaa 24 nyingine siku ya pili, mpaka zikifika siku 4 basi hiyo project ikiisha, pia una uwezo wa kuja ku redeem BNB zako. Yaani hizi BNB zako unakuwa unazistake, lakini pia baada ya hiyo program kuisha unaziredeem BNB zako zinarudi kwenye spot wallet yako, na pia at the same time unakuwa umepata hizi token za Saga bure kabisa. Kwa hiyo Saga ikisha kuwa listed kwenye exchange ya Binance, basi wewe itakapokuwa inakuwa iko itakuwa ndani ya spot wallet yako. Kwa hiyo itakapokuwa imepanda thamani, basi kama ikifikia $5, $6, kwa hiyo inategemea na idadi ya Saga ambazo utakuwa umezivuna kwa kipindi hiko cha siku 4. Kama umevuna Saga 50, basi utaweza kujiingizia pesa nzuri. Kama Saga ikafika mpaka kufikia $5, basi utachukua 50 mara 5. Kwa hiyo kupitia njia hii kuna watu wengi huwa wanatengeneza mapesa mengi sana. Kwa hiyo yeye anacho cha msingi anachokuwa anafanya, anakuwa na BNB zake kwenye spot wallet yake, hata kama za milioni 3 anakuwa anazo. Umeona, anakuwa anazo. Akishaona kuna project kama hii mpya, anakuja anastake BNB zake, kwa sababu hapa kiasi kikubwa cha BNB utakachostake na ndivyo idadi kubwa ya Saga token au coin utakazozipata. Umeona, na hawa jamaa wamepanga kutoa Saga token ngapi hizo, milioni ngapi? 1 2 3 1 2 3, milioni 45 ndo zinatolewa kama airdrop kwa njia ya kustake BNB au kustake FDUSD. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuweza kupata pesa za bure kwenye Binance. Sasa wewe unatakiwa tu uwe na BNB zako, na mwisho wa siku ni kwamba zile BNB zako unakuja unazipata, utakuja kuziredeem, zitarudi kwenye spot wallet zote. Umeona eh? Na pia kwa hiyo utapata BNB, utapata BNB zako, na pia mwisho wa siku utakuja kupata Saga token ambayo unakuwa unapewa kama airdrop. Kwa hiyo zinakuwepo hizo Saga token unakuwa unazihold. Kwa hiyo baada ya hiyo siku 4 kuisha. Kwa hiyo tutakuja kuelekeza, tutakuja kuonyeshana baadaye baada ya hili zoezi litakavyoisha, uone nitakuwa nimepata Saga za kiasi gani kwa kustake BNB za kiasi hichi hapa, ambazo hicho ni kama zenye thamani kama dola 30 na. Kwa hiyo nadhani hili ndo somo ambalo nilikuwa nataka niliwakilisha. Kwa hiyo kwenye Binance kuna vitu vingi na kuna njia nyingi za kuweza kujiingizia pesa. Kuna wakati mwingine sio lazima ufanye trade, sio lazima sijui ununue coin uhold. Unakuwa na BNB zako tu umeziweka pale, aidha umezistake au umeziweka kwenye earning wallet. Kwa hiyo unakuwa unasikilizia project kama hizi zinazokuwa zinajitokeza kama hivi, basi unakuja unazistake, unapata token za bure ambazo mwisho wa siku zikishakuwa listed, basi unaweza kutengeneza pesa nzuri. Sasa nisifanye somo likawa refu sana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kama umependa basi usisahau kubonyeza dole gumba. Asanteni sana, nawatakia jioni njema.